Hakuna kingine chochote cha kuweza kukusaidia zaidi ya kuleta hizo nguo za ndani za wanandoa walioishi kwa muda mrefu ili niweze kukamilisha jambo lako, na unatakiwa huyafanye haya ndani ya siku 2, huo umeshakamilisha kila kitu. Kinyume na hapo sitakuelewa.
Sawa babu. Na kuhusu kumdhibiti yule dada wa kazi?
Binti, sina msaada katika hilo. Tukamilishe kwanza kazi ya kwanza na si kazi nyingine yoyote ile.
Sawa. Siku 2 babu.
Ndiyo.
Sawa.
Wewe pasita.
Naam.
Umepajuaje hapa nyumbani na mbona umesimama hapa?
Binti, sisi ni watumishi wa Bwana. Na kama ni watumishi wa Bwana basi Roho Mtakatifu anatuongoza kwenda kwa kila binadamu mwenye matatizo. Na wewe nilikwambia toka awali una matatizo makubwa sana. Hivyo basi Roho Mtakatifu ameniongoza mpaka hapa kwenu. Na nimekuja kukufuata ili tuende nikakupe upako. Kwa sababu kadri unavyozidi kukaa na hayo matatizo, basi unawapa nafasi binadamu wenye roho za chuki, wasiopenda maendeleo, nafasi ya kukunyanyasa na kukufanya wewe kuwa mtumwa wao siku zote.
Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu, jambo?
Jambo.
Mimi natoka mara moja. Alafu mama akiniulizia mwambie sitochelewa kurudi.
Sawa.
Alafu mdogo wangu, ole wako usifue nguo za shule. Tutagombana mimi na wewe. Kuna ile pesa sabuni nimeweka pale mezani. Kachukua nayo sabuni uje ufue nguo sasa hivi, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya, mimi natoka mara moja.
Lakini pasita, mimi pale nyumbani kwetu hamna mtu na siwezi nikaacha nyumba yenyewe. Na je, dada akirudi akakuta mimi sipo, na unajua dadangu ni mkali kuliko maelezo. Sasa atanigombeza, utasababisha mimi nifukuzwe na kazi. Na ukiangalia mimi sasa hivi bado nina kazi nyingi sana za kufanya.
Oliver, Mithali sura ya 1 mstari wa 10 unasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi nawe usiwakubali. Hii ina maana ya kwamba shetani ana nguvu kubwa sana. Pindi anapokufuata na kukuambia neno lolote, unakuwa ni rahisi sana kukubali. Lakini sisi watumishi wa Mungu tunapokuja kukuambia neno la Bwana, mnakuwa wagumu sana kulikubali na kulipokea. Lakini wakati huu nataka kusema na wewe, ongoza njia kondoo wa Bwana nikakupe upako ili uepukane na matatizo ambayo yanakukabili. Sawa?
Haya.
Vipi mwanangu? Mbona saa hizi? Kuna nini?
Yaani mjomba, bora hata umerudi. Unajua hapa kuna mambo yanaendelea hayapo sawa kabisa. Hauwezi kuamini, mimi na Muhando tumegombana.
Koma. Tena ukome. Na mnipumu wewe na mwenzio. Mnipumu, mnipumulie chooni. Na nzi wa kijani asinifuate. Unajua wewe na mwenzio mnazingua sana. Yaani mnapokaa barabarani, mnapopiga hela zenu, hamuoni umuhimu wangu. Ila baadaye kikiumana ndo mnaiona thamani yangu. Ama kwa sababu mshaniona mimi ni mjomba na mjomba ni mama, eti hili gari la taka, eti kila uchafu ni wa kupakia. Mimi sitaki upumbavu. Amegombania na nini?
Shida haipo kwangu, shida ipo kwa huyo Muhando. Aniendekeza sana mapenzi.
Mapenzi? Mapenzi haya haya hisia au mapenzi gani?
Ndiyo mapenzi haya haya ya hisia, na hicho ndio kitu kilichotufanya mpaka mimi na yeye tumegombana.
Mimi sijakuelewa hapo. Yaani shida ni huyu huyu mpenzi wake Jemima au kuna kitu kingine?
Mwiba! Bebe mwiba! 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 Mwiba!
Sasa mbona unacheka?
Ni fly.
Afu mbona mwiba wenyewe haupo?
Nilikuwa nakutania mpenzi wangu.
Wewe umeniona mimi kama babu yako.
Sasa nisipokutania wewe nimtanie nani?
Mjomba, mimi nimeshakaa na Muhando mara kibao sana kumuelekeza kuhusiana na hili swala, lakini hanisikilizi. Mimi naona bora wewe umekuja, ukikaa naye chini ukimuelekeza vizuri atakuelewa.
Sasa huyu mjomba ana shida gani? Unajua rafiki yako mpaka anashindwa kumuelewa? Mjomba, sisi hatujalelewa hivi. Na mwanamke aweze katuchanganya katika maisha yetu. Mwanamke akizingua unabwaga, unachukua mwingine. Hayo ndiyo maisha. Sasa unang'ang'ania na mwanamke mmoja kama umezaliwa naye. Ndio nini sasa? Ina maana Jemima kazingua tena. Oh. Muhando! We Muhando! Muhando! Huyu atakuwa hayupo. Lakini hili swala kwa sababu lishafika katika mikono yangu mimi kama mjomba wake, huyu mimi nitadili naye. Nitazungumza naye na haya mambo ataisha. Huu ni upumbavu. Tena upumbavu ambao umezidi kiwango. Mimi sitaki ujinga kwenye maisha yangu. Huyu mimi ni mjomba wake. Mjomba ni mama, japo sina maziwa. Sawa eh? Ili swala limeisha, niachie mimi. Nitamaliza. Achana naye.
Basi fanya hivyo mjomba, ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia sana. Mimi nikuache.
Baridi. Yaani Jemima anataka tena kumsumbua mjomba wangu. Siwezi kukubali. Ili swala lazima nilivalie njuga. Mimi kama mama au mimi kama mjomba nitadili naye. Haiwezekani. Na huyu Mhando ataendelea kuwanyenyekea wanawake mpaka lini? Mbona hakui? Mbona akili yake haipanuki? Kama chizi, kama jinga.
Umeniumiza. Umeniumiza.
Basi tuondoke.
Karibu.
Asante. Ni hapa shogangu, nahisi joto. Wewe unajua nahisi joto.
Niambie kwa nini upo hivyo? Maana upo ayai tu, usielewi.
Kwanza huko nilipotoka, iko kitu nilichokutana nacho. Huwezi amini. Nimekutana na huyo mkaka na huyo mdada. Huyo kaka wa watu nilivyomuona anaonyesha tabasamu fulani ili akamhagi yule mdada. Kumbe yule mdada ana mtu wake mwingine. Huyo kaka mwingine akaja. Yaani sijui nikuelezeaje. Huyo kaka wa watu anatamani kulia, anatamani kucheka. Yaani sijui yuko kwenye hali gani. Yaani wewe shoga. Kumbe kuna watu wanapenda kiasi hicho.
Ndio. Na mimi mwenyewe na rafiki yangu ametokea kumpenda sana mtu na anapitia wakati mgumu. Yaani sio kumpenda tu, yaani hadi analia. Namuonea sana huruma.
Yaani wewe tena.
Wewe Chipalo, huyu ana shida gani huyu? Mbona yupo kwenye toroli?
Naomba sikize kitu kimoja mjomba. Unajua nilikuwa nimepoa maskani yangu pale. Wakati natoka nafika pale kwa Bimkiza pale. Nakuta msee wangu kajilaza pale. Nikaona sio kweli nini, nikaamua kwenda kuforce toroli, nimempakia na nimemleta. Lakini amelewa vibaya yani.
Basi sawa, mimi naomba tumsogeze kidogo pembeni hapa, msaada wako kaka.
Ah, sawa.
Asante sana Chipalo. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa hili swala ambalo umelifanya. Mungu atakulipa kaka.
Halo.
Mambo.
Poa. Naongea na nani?
Unaongea na Maxi. Mimi ndo yule kijana ambaye tulikutana njiani ukanipatia namba yako. Lakini pia uliniambia kuwa utanisaidia kuhusiana na Flora.
Ah, nishakupata. Kiukweli nimekumisi na sikutegemea kama utanitafuta.
Hata usijali. Hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini pia hiyo ndo namba yangu, kwa hiyo unaweza ukaisave. Na kama kutokuwa na update zozote basi utanitaarifu.
Okay, usijali. Ila umefanya jambo la maana sana kunipigia, maana niko naye.
Kwa hiyo sasa hapo tunafanyaje?
Wewe fanya kama nilivyokuambia.
Basi sawa, one time.
Sawa, poa.
Aha, mjomba. Acha hizo bwana nawe. Unajua mjomba, mimi toroli nimeforce ili hapa mjomba, maisha ya ukweli. Alafu kingine nimefanya kwa sababu damu yangu ndio maana nimeforce toroli, alafu mwenye toroli hapo najua lazima yani hata matatakata jelo buku. Kwa hiyo chezesha kivyovyote vile tuishi.
Basi sawa, hakuna shida. Hii hapa ndugu yangu.
Mjomba. Mambo sio kama haya.
Hamna shida.
Bali sema nini? Mwambie jamaa aache kulewa bwana.
Nitazungumza naye.
Baridi.
Nitaongea naye mjomba wangu. Basi sawa Chipalo.
Haya.
Haya.
Ni nani unayemzungumzia?
Kuna mtu tu niko nazungumza naye, kuna sehemu anataka nipeleke.
Wewe tena hujaachaga tu ya mambo yako.
Hata hivyo sikai sana, acha nimwahi.
Sawa.
Haya.
Ayo. Wewe mjomba, wewe kaja, umefika saa ngapi?
Mjomba, kwa hiyo umeamua kuishi maisha hayo, si ndivyo?
Mjomba, nisikize nikwambie kitu kimoja. Kwa maisha ya mwanadamu hakuna kitu kibaya kama mapenzi. Mimi tayari nimeshazama kwenye dimbwi zito la bahari yenye tsunami. Wacha nizame bwana. Wewe vipi? Usinifuatilie. Leave me alone.
Hapana. Hii sio kawaida. Siwezi nikakubali mjomba wangu apotee wakati uwezo wa kumsaidia ninao. Lazima nihakikishe hili swala linaisha. Huu ni upumbavu. Kukubali unyonge kwa mnyonge Huu ni unyonge uliopitiliza.